Baada ya stori kuwa nyingi mitandaoni siku za nyuma kuwa Crown FM sio ya msanii ALIKIBA, hatimaye wameanza kuamini sasa kuwa Crown FM ni yake msanii ALIKIBA. Pia tuliona ulivyokuwa unafanyika usajili wa watangazaji wa redio hiyo ya ALIKIBA ambayo ni Crown FM. Tuliwaona wakina Dula Planet, wakina Salim Kikeke, wakina Mwijaku na wengine wengi tu. Katika mwezi huu wa saba, hii wiki ilipewa jina na baadhi ya viongozi wa Crown FM akiwemo ALIKIBA mwenyewe, na wiki hii wakaipachika jina la wiki ya matukio. Of course ni wiki ya matukio kweli kweli kwa watangazaji wa Crown FM. Naweza nikasema mambo poa kwa upande wao, na hivi ninavyokuambia vipindi rasmi vimeanza kuruka katika kituo hicho cha redio. Mwanzo wakati media hiyo inaanzishwa ilikuwa ni ngoma tu mwanzo mwisho, na hata muonekano wake wa ndani ulikuwa ni wa kawaida. Sasa huu unaoona hapa ni muonekano wake mpya. Sasa huu unaoona hapa ni muonekano mpya wa media ya Crown FM kwa ndani kama unavyoweza kuona hapa katika hizi picha. Huu ni muonekano mpya kabisa wa ndani wa Crown FM, tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunaona juu juu kwenye mitandao ya kijamii. So ALIKIBA anahitaji pongezi kubwa sana kwa hatua aliyokuwa ameipiga mpaka sasa hivi. Anamiliki vijana wa kazi, so wanalipwa mishahara yao ipasavyo na maisha mengine yanaendelea. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.